Habari za mchana, Mheshimiwa Mwenyekiti na wageni wote. Kwanza naomba radhi, niliandaa speech yangu kwa Kiingereza. Sasa naona kama nimeandaa chakula na walaji hawapendi chumvi, nikitia sukari naweza nikaiharibu. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo kuchangia kwa Kiingereza pamoja na Kiswahili. Jina langu naitwa Salim Aziz, ni afisa mtendaji wa Bakhresa Food Products Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na vinywaji vya baridi, lakini ni kampuni ambayo iko chini ya umbrella ya Bakhresa Group of Companies. Kampuni ambayo ilianzishwa na mwenyekiti wetu, mzee wetu Said Salim Bakhresa, ambaye Mheshimiwa Waziri ametambua kwamba alitoka katika very humble beginning ya umachinga na kufika katika stage hii ya leo. Kama nilivyosema ni conglomerate ya kampuni tofauti diversified into different sectors, na core business yetu ni uzalishaji wa bidhaa, hususan na bidhaa za ngano, za vinywaji, pamoja na sukari hivi karibuni. Vile vile tumekuwa tuna uweledi wa kuendeleza katika sekta tofauti, kama hivi karibuni tumeenda kwenye media, tumeenda kwenye hospitality na tumekuza biashara zetu za logistics ambazo zinafanya ya barabarani pamoja na kwenye baharini. Kampuni ya Azam ina trade na jina lake kama tulivyosema ni Azam, na watu wengi wanapenda kutuuliza nini maana ya Azam. Azam ni neno ambalo limekuwa derived kwa lugha ya Kimalay na Kiurdu, ambayo ukizitafsiri inakuwa maanake ni great na determination. Kwa hiyo siri ya mafanikio yetu ni kutumia haya maneno kuhakikisha tunakuwa katika flagship ya katika sekta zote ambazo tunaweza kuwekeza. Tumewekeza ndani ya nchi, core business yetu iko Tanzania, 70% ya biashara yetu ni Tanzania, lakini vile vile tuko katika nchi za majirani, kuanzia South Africa, Zimbabwe, Burundi, Malawi, Mozambique, mpaka Uganda. Kwa hiyo tumetanua wigo wetu kwa maeneo yote ya nchi za jirani, na kama nilivyosema awali tulianza kwa humble beginning, na jitihada za mwenyekiti wetu na wafanyakazi wetu na support tuliopata kwa Watanzania tumeweza kuendeleza uwekezaji ndani na nje ya nchi. Hivi sasa tuna gross revenue ya zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka ya Kimarekani, na katika hizi nchi tumewekeza zaidi ya bilioni 3 za Kimarekani katika sekta tofauti. Nikipitia katika bill of fare ambayo nilopewa leo nilizungumze, ambayo ni mafanikio, tax compliance na vitu gani ambavyo vinahitajika kuhakikisha kwamba mafanikio yetu pia yanaendelea katika mafanikio ya watu wengine. Neno la success liko very broad, inategemea na perspective gani mtu anatizama. Katika watu muhimu kwetu ni watumiaji wa bidhaa zetu, consumers. Tumehakikisha kwamba bidhaa ya Bakhresa imekuwa inatumika katika majumba yote, na tunawasikiliza wananchi na tunafurahi wananchi wanatusapoti na bidhaa zetu, japokuwa hivi karibuni imekuwa kuna kelele ya wananchi kwamba hawataki kutupa mchezaji wao ya Fei Toto kuboresha bidhaa zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, japo unajua mwananchi anatakiwa aombe kwenye serikali, kwa hiyo ikifika huko tunaomba support yenu tuendeleze uwekezaji wa Azam katika sekta ya mpira. Kwa hiyo wananchi wana play a big part katika mafanikio yetu, vile vile serikali kwenye upande wa support, na vile vile wao wanatutegemea sisi tukue, kwa sababu wana mtizamo wa kodi pia, ambao ndugu zetu wa TRA wanahakikisha tuko katika msimamo na mfano, Na hivi leo kutambuliwa katika agenda ya success na compliance inaonyesha kabisa kwamba wanatutambua katika one of the leading companies kuwa compliant pamoja na wenzetu. Kwa hiyo kitu gani ambacho kama Bakhresa tunakitizama ni kikubwa ni common denominator katika stakeholders wetu ni growth. Kama nilivyosema, serikali kwenye upande wa kodi na sisi tulipotoka na tunapoelekea, tukiwa katika growth kubwa, tunajua kwamba tumepata mafanikio na tumeweza kufanya hivyo kuhakikisha tuko hard working, tuko persistent, tuna vision za moonshots ambazo kutizama ku break the norms, sio kitu cha ambacho wenzetu wanafanya na sisi tukaiga, bali kutafuta weledi na kuhakikisha tuna evolve katika biashara zetu, na pia katika biashara ambazo tunaingia mpya kurevolutionize. Kwenye vitabu vingi vya biashara haya maneno sometimes yanaenda pekee kwamba either you evolve or revolutionize, lakini sisi siri yetu ya mafanikio tumeweza kufanya vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwenye evolving tumefanya katika viwanda vyetu, kama mnakumbuka waliokuwa katika wanatumia bidhaa zetu kwa miaka ya 90 na 80, kama mfano kwenye maji tulikuwa kwenye sachets, tuka evolve mpaka sasa hivi tuna state of the art machineries ambazo zina produce standards za Ulaya. Vile vile tume revolutionize kwenye sekta ambazo hatupo, mfano kwenye media. Tumeweza kuwekeza na kuonyesha kwamba kampuni ambayo inafanya kazi na cooperate ndani ya Tanzania ikawa na mafanikio makubwa. Vile vile tumekuwa tunawekeza sana katika siri moja ya mafanikio yetu ambayo wawekezaji wa kampuni yetu ni wakurugenzi ambayo hawajafanya hata mwaka mmoja tangu kampuni yetu ianze, ni kuchukua dividend. Faida yote inayopatikana imekuwa inarejeshwa katika kampuni zote, swala ambalo hadi TRA wameleta inquiry kwamba kampuni kubwa kama Bakhresa haijawahi kutoa dividend. Kwa hiyo imebidi tujitetee kwamba hapana, faida yote inarudi katika uwekezaji, aidha katika kampuni ambazo tayari tushawekeza au katika sekta mpya. Kwenye swala la tax compliance, tunatambulika kiserikali. Kwa hiyo tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatutoangusha. Tunaishukuru serikali kututambua, na vile vile ukitizama katika makampuni yetu kama si yote, takriban asilimia kubwa yote yako katika ofisi ya large taxpayer. Hii ni it speaks volume how compliant we have tried to be in Tanzania, and tunaamini kabisa ukiwa compliant unaweza pia ukapata mafanikio makubwa. Kumekuwa kuna uboreshaji pia wa kutoka sekta za TRA, mfano kwenye system za filing, customs, kuonekana ushuru ambao unaolipwa, ambayo katika muda wa zamani ilikuwa tabu, unaweza kukaa siku mbili malipo haja reflect. Kwa hiyo wewe unaendelea na kupata demurrage. Hizi ni cost ambazo tabu kwa taasisi za serikali kuzielewa, lakini kwa muda na zile investments mlofanya katika task force kuwasikiliza wawekezaji zimeweza hizi kero kuondoka. Vile vile introduction ya ETS, japokuwa kuna changamoto ambazo mwenzangu Yoze kaisema, imeleta fair competition. Tunaamini kabisa kwamba tumeweza kukua kwa kuhakikisha kila mmoja yuko katika mazingira kama aliyokuwa mwenzake. Nikimalizia kuweka mapendekezo ambayo nahisi yanaweza kufanyika kuboresha biashara zetu na pamoja na wenzetu ambao tunashare katika sekta mbalimbali, na Yoze kapata kugusia baadhi. Kwa hiyo mimi nitaongeza tu nyama kuhakikisha kwamba kuna msisitizo ndani ya serikali.
Kama private business, sisi ili kuendeleza mafanikio yetu lazima tu invest, na serikali tunajua ina invest mostly katika tangible items kama infrastructure, kwenye energy, kwenye maji, kuhakikisha kwamba sisi wawekezaji tuna mazingira mazuri yani ambazo wanaweza kupata return bila kuphysically kuweka pesa ni serikali, kwa kuhakikisha kwamba wanatengeneza policy imara na kuzitekeleza zile policy. Ipo pia mfano naweza nikatoa kwa kutengeneza sera za kuforgo labda kodi ambazo zilikuwa sasa hivi, mfano kama kwenye sekta ya uzalishaji wa ngano ambayo bidhaa zake ziko exempted na VAT. Sasa policy ikibadilishwa ambayo ikawa transferred to zero rated product, of course serikali short term wataona zile input ambazo sisi tunapata kwenye kununuzi wa material za kuendesha biashara yetu ya ngano, lakini matokeo yake kutakuwa kuna upungufu ya uzalishaji wa ile bidhaa. Ina maana consumption itapanda, ina maana corporate ya serikali itapanda, na sisi tutaweza ku expand viwanda vyetu na kuongeza ajira, ambayo katika theme ya leo nimeona ni people's development, na people's development ni ajira. Mheshimiwa umesisitiza kwamba tusitizame kwenda ajira ya sekta ya serikali, la bali tuwekeze katika ajira katika sekta za binafsi. Naamini hili litachangia mno katika hiyo theme yako. Katika swala la kuincentivize, ni muhimu sana. Mathalan sisi tuko katika biashara zetu nyingi ziko katika large taxpayer, lakini nini faida ya kuwa katika large taxpayer? Ndo yale uoga wa watu wanaotoka chini, mathalan wa machinga, lazima wapate incentives. Kuna watu walizungumza kwamba aidha kupunguza ili kuongeza wigo, na sisi tuliokuwa katika contributors wakubwa ni kukaa na sisi kuona kama kuna concessions zozote za ziada ili tukuze zaidi biashara, kama kuna facilities zote, mfano kama fast clearance ya mizigo yetu ya bandarini, vitu kama hivyo. Mimi naamini hizi tukiloosen up hizi chain ambazo zipo katika sekta binafsi, tunaweza tuka maximize capabilities za sekta binafsi. Vile vile Jose ka emphasize kwamba kuna taasisi nyingi za serikali ambazo zinachukua kodi. Tungependa kwamba hizi ziwe reviewed kwa sababu unakuta kama kampuni kama yetu tuna deal na taasisi karibu 10 na zote zingine zinaingiliana na zote zinafanya mazingira za kupata kodi. Tuko katika large taxpayers, lakini bado tuna deal na local governments, so faida ya kuwa katika large taxpayer ni nini? Swala la tatu ni kulinda uwekezaji wa ndani. Hili nitalitumia mfano wa katika sekta yetu ya media. Tumewekeza sana katika sekta ya media, na tumeona kama bado kuna upungufu ya ulinzi wa sekta hii, na imekuwa rahisi ku operate within Tanzania badala kwa operate ndani ya Tanzania, ambayo tunaamini kutakuwa kuna faida kubwa kwa serikali kuweka sera ambazo wale wana operate nje ya Tanzania, yani makao makuu yao, kuwaonyesha kwamba mkija Tanzania kuna manufaa zaidi. Hivi sasa wanaona kuoperate nje ya Tanzania kuna manufaa zaidi kuliko kuwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo again, hii katika people development itaongeza ajira, itaongeza collection ya serikali ambayo itaenda katika infrastructure zetu za nchi. Na jambo la nne la kusisitiza ni kusikiliza na ku-empathize na wawekezaji. Kama alivyosema mwenzangu Jose, katika industry zetu Hakuna mtu anayekataa kulipa mfano kodi kama za excise, lakini zile mbinu za collection ambazo ziko wazi, CTI washa present katika task force kwamba ziko kampuni ambazo zinaweza zikafanya lengo lile lile na serikali wakapata kodi ile ile kwa bei nafuu. Nafikiri hii ni kilio ambacho kinaendelea karibu miaka 3 au 4, ambalo limefika naona wakati kupata confirmed mwelekeo kwa ajili ya industry yetu. Na la mwisho ni implementation. Well and good, tunatoa hizi policies, tunatoa facilitations, lakini sometimes when it comes to implementation inakuwa inachukua muda mrefu sana, na hakuna kitu, I think the measure of implementation is time. Kwa hiyo time ikiwa inatumika vizuri tutaweza kupata mafanikio zaidi. Nikitoa mfano halisi, tumeinvest katika Bagamoyo Sugar zaidi milioni $110. Imechukua karibu miaka 4 kuapply for strategic investment certificate, ambayo mle muda uliochukua miaka 4 tumepoteza gharama nyingi. Kwa hiyo mradi umekuwa gharama nyingi zaidi kwa sababu zile facilities za strategic investment hatujaweza kuzitumia. Na vile vile japokuwa TIC, mamlaka husika, isha approve na ofisi ya waziri mkuu isha approve, lakini utekelezaji wake mpaka kiwanda kishaanza kuzalisha hivi mpaka leo haijakuwa implemented ile strategic investment. Tumepata wito kutoka Wizara ya Kilimo, kutoka kwa Mheshimiwa Bashe, alilizungumza kwenye bunge kwamba wako tayari kutupa maeneo ya kuwekeza. Nimeona leo katika takwimu bado tuna import edible oil kwa asilimia kubwa, na wao wanataka sisi tuwekeze. Sasa kama tushaingia katika sekta ya kilimo kwenye upande wa sukari na imechukua miaka 4 kupata strategic investment certificate mpaka tunaanza kiwanda na mpaka sasa hivi haijakuwa implemented. Hivi kwa akili za kwa haraka haraka, tunasema kwa educate wa machinga, hata large taxpayer akiona kwamba anapewa jukumu la kwenda kuwekeza sekta nyingine anakuwa ana sita. Kwa hiyo sisi ni wazalendo, tunapenda kuheshimu maombi ya serikali, lakini tungekuwa tuna kuipa kipaumbele implementation kwa wawekezaji wakubwa kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba niwashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.